Ya wilaya Ileje, mawakala wawili Martin B Mtafya na Boniface Mwampashi walikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Ileje kwa kosa la kughushi idadi ya na tofauti ya mifuko kusomeka mingi katika mfumo ikilinganishwa na ile aliyopata mkulima. Hiyo ndio allegation yao.
Huyo ni agrodila,
Yes.
si ndio? Ni agrodila, yaani idadi aliyompa mkulima na idadi aliyoingiza kwenye mfumo aliyopunch ni tofauti.
Aliopunch ni tofauti.
Na huyo agrodila yuko ndani bado au yuko nje?
Agrodila kwa sasa hivi yuko nje.
Kwa nini?
Na Mheshimiwa Waziri, wakipelekwa
Unajua mimi moja ya kitu ambacho kinaniput off, na niseme kweli, wizi wa kuku tunao magereza, si wengi, lakini mtu ameiba, this is a public funds. Sijui mimi sio mwanasheria, haki ya dhamana ipo, si ndio jamani? Haki ya dhamana ipo, lakini kuiba mbolea ya ruzuku is an economic sabotage. To be fair, kwa sababu this is a tax money, tax money, taxpayers money. Sasa mtu wa namna gani namna hii anapewaje dhamana? Yani tuwe honest. Na mimi RC nakushukuru, yani to be fair. Lakini mnasikia hapa mbunge ananong'oneza kwamba kuna mbolea inauzwa kwa bei ya nini? Ya kuruka, si ndio? Ya 85. Haya, amekamatwa mtu kwamba mbolea aliyomuuzia mkulima, na ndio maana tuna huu mfumo kwamba huu mfumo unatusaidia kufanya traceability, si ndio? Kwamba Hussein kanunua mifuko 20, tukitrace huyu mkulima hajanunua 20, alinunua 5, maana yake ni agrodila alibaki na namba ya siri ya nani? Ya mkulima, kaendelea kuscan. Halafu zile mbolea anazoziscan zinaingia kwenye mfumo, zinaonekana zimenunuliwa na wakulima. Halafu yeye kwa kuwa kabaki na real stock ndizo hizi zinazouzwa 85,000. And then anapata dhamana. Anapata dhamana. I don't know, mimi sijui RPC yupo, sijui mtu wa sheria yuko, but mimi ningeomba RC kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikae for this case. Mtafanya effort, mtawakamata, halafu wataenda polisi, watapata dhamana kesho. They go back to the street. To be honest, mimi nitamwandikia rais barua kabisa. Kwa sababu mlikamata ile mifuko 400 nakumbuka, si ndio? Ileje. Hasunga shahidi yangu huyu hapa, alikuwa waziri wa kilimo. Mbolea ya nchi hii ili itoke nje ya mipaka, export permit inatoka Wizara ya Kilimo. Mmekamata najua ile ya ruzuku tena, si ndio? Mifuko mingapi ilikuwa?
Ile sasa hivi iko kwenye 200.
Na inawezekana na huyo naye yuko nje.
Nayo yuko nje.
Yuko nje kwenye dhamana. This is yani ni totally joke. Yani na najua story ya hiyo 200 ni mkulima, yeye alisema shamba lake liko wapi? Alisajiliwa iko wapi?
Mbozi.
Kasajiliwa Mbozi, si ndio? Kazichukua zile mbolea Mbozi, si ndio? Kwa agrodila wa wapi?
Wa Mbozi.
Wa Mbozi. Halafu mbolea imekamatiwa wapi?
Ileje.
Ileje. And then yuko nje. Leo tutoke wote hapa twende magereza, tukawaangalie walionyimwa dhamana, tuwahoji. I swear upon the grave of my mother. Mtakuta kuna wizi wa kuku, wizi wa machungwa, wizi wa vitu vidogo vidogo. Lakini huyu aliyeiba mbolea ya ruzuku anaenda barabarani. It's very unfair, to be honest.
Sina mamlaka ya, ndio ile wakati ule nilifungia wale watu. Unajua hii nchi kuna mambo ya hovyo humu ndani kwenye hii nchi. Mtu kachukua mazao ya wakulima ya over 2 billion shilling. Tena na wengine walitoka mkoa huu, walitoka Tunduma. Wametapeliwa Dar es Salaam pale. Jamaa kaingiza kwenye ICD, kawaambia kalaleni gesti, wameenda kulala wale wakulima wananchi. Jamaa kapakia kwenye meli zimeenda. Yaani kapelekwa polisi, kapata dhamana. Watu nyumba zao zinauzwa. Watu walinishangaa nilivyosema nimemfungia ofisini kwangu because I don't have lockup. Lakini ni jambazi ambaye mfumo wa sheria unaenda kumpa haki ya kupata dhamana. Mimi RC nakuomba with this, nakuomba kabisa. Mimi nitakusaidia jambo hili, nitamwandikia rais barua specifically for this case, kwa sababu haiwezekani watu hatulali, hatufanyi nini, mtu anaiba mifuko ya mbolea ya ruzuku, anakamatwa, halafu kesho anapata dhamana. Maana yake tuna encourage mwingine naye ataiba tu, atapata dhamana. Sasa kwa nini tumeweka mfumo? Si tungeendelea na yale yale mambo ya zamani? Kwa sababu huu mfumo unaweza ukatrace mbolea iliyonunuliwa masaa mawili yaliyopita. Unless tujiridhishe hawajaiba. Lakini haiwezekani wewe umesajiliwa mkulima wa Mbozi, shamba lako liko Mbozi, umeinunua mbolea Mbozi, halafu unakutwa boda Ileje. Unavuka. Agrodila ana take advantage kuongeza idadi ya mifuko ya mbolea kwenye mfumo. The good thing ni kwamba mfumo you can trace back, si ndio jamani? Kwamba kujua huyu mkulima kanunua ngapi. Tunaenda kumkamata huyo agrodila, naye yuko nje. Na bado ana leseni. Anauza bado anauza pembejeo huyo agrodila.
Alisimamishwa kazini.
Wamesimamishwa. DCD waambie TPA TAFA wamfutie leseni zote. Yaani huyo biashara awe blacklisted. No way atafanya biashara kwenye sekta ya kilimo.
Ya mwisho.
Mimi nashauri waite tena kamati yako ya ulinzi na usalama. We must take measures ambazo zitasend a signal clear kwamba mbolea ya ruzuku sio sehemu ya kuchezea. Tuhangaike na distribution network, tusihangaike na mtu anayeiba mbolea alafu anaenda barabarani. Ndio hii mbunge anasema kwamba inauzwa 85,000. Haiwezekani iuzwe 85,000 kama mtu hajachezea namba ya mkulima. Tuendelee.